Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Mwaka ujao unaweza kuwa mgumu zaidi kwa jeshi la Ukraine kutokana na hitaji la kumaliza operesheni za mapigano. Kamanda wa kikosi kazi cha Ukraine Tavri Alexandra Tarnavsky anasema. Alisisitiza kuwa rasilimali bado zitakuwa chache bila kujali wingi uliopo. Anasema, nadhani mwaka ujao utakuwa mgumu zaidi kwa sababu tunapaswa kumaliza mapigano. Tarnavsky alielezea hali kwenye mstari wa mbele kama ngumu sana. Alisema Kiev inahitaji vikosi vya ziada na gia ili kufanikiwa kwenye uwanja wa vita, lakini hata hii haihakikishi matokeo. Unajua, daima kutakuwa na ukosefu wa rasilimali, wafanyakazi na nyenzo. Hili linahusu vitengo vyote vya kijeshi na vikundi. Haijalishi ni rasilimali ngapi zipo, hata hivyo hazitatosha. Kufuatia uvumi juu ya kufutwa kwake kazi inayosubiriwa, Tarnavsky alisema kuwa yuko tayari kufutwa kazi ikiwa ndivyo ilivyopangwa mapema. Kwa maoni yake, kutofaulu kwa mashambulio mengi ya Kiev kulitokana na ulinzi uliopangwa vizuri wa vikosi vya Urusi na kelele nyingi za taarifa za viongozi wa Ukraine ambazo zilisababisha matarajio makubwa ya utendaji wa jeshi la Ukraine. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari mnamo Disemba 19, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema kwamba kuna maswali fulani ya kushughulikiwa kwa Tarnavsky. Pia aliweka jukumu la kile kinachotokea kwenye uwanja wa vita kwenye mabega ya kamanda mkuu wa kikosi cha wanajeshi wa Ukraine Valery Zaluzhny. Jeshi la Ukraine hadi hivi majuzi lilikuwa likifanya majaribio yasiyofanikiwa ya kufanya mashambulizi, na hii ni tangu Juni 4. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, vikosi vya kijeshi vya Ukraine kila siku vinalenga shabaha kwenye ukingo wa mashariki wa mto Dnieper katika mkoa wa Kherson, vikirusha makombora zaidi ya 150. Gavana wa mkoa huo Vladimir Saldo anawaambia waandishi wa habari kabla ya mkutano wa baraza la jimbo. Anasema hali kwenye mstari wa mawasiliano ni ya wasiwasi wa kudumu. Kila siku zaidi ya makombora 150 yanarushwa kwenye ukingo wa mashariki na miundo mbinu ya kijamii inaharibiwa. Walakini Saldo alisema jeshi lina udhibiti kamili juu ya hali kwenye mstari wa mawasiliano na kwa hivyo adui hawataweza kufikia ukingo wa mashariki. Kwingineko, ushirikiano kati ya Urusi na shirika la kimataifa la nishati ya atomic kuhusu kinu cha nyuklia cha Zaporizhzhia unaendelea huku pande hizo mbili zikizungumza lugha moja. Renat Karcha, mshauri wa mkurugenzi mkuu wa shirika la uhandisi la nyuklia la Rosatom la Urusi, anasema kupitia Channel 1. Akinukuliwa anasema licha matatizo na mizozo yote, ushirikiano wa shirika la atomic unaendelea. Tunaweza kusema kwa kujiamini kuwa tunazungumza lugha moja. Akizungumzia ripoti za uongo katika vyombo vya habari vya Ukraine zinazodai kuwa Urusi inatumia mtambo huo wa kurushia umeme, afisa huyo alisema hakujawa na wala hakutakuwa na silaha nzito nzito au za kukera kwenye majengo hayo. Anasema kitu pekee kilichowekwa huko kwenye kinu cha nyuklia cha Zaporizhzhia ni maabara ya kivita ya wanajeshi wa Urusi wa ulinzi wa radiolojia, kemikali na biolojia. Alisema hiki ndicho kifaa cha kisasa zaidi na cha kipekee cha ufuatiliaji na udhibiti wa usalama wa mionzi, kibiolojia na kemikali, Karcha alisema. Kwingineko, Rais Kim Jong-un amekitaka chama chake kuongeza kasi zaidi ya maandalizi ya vita katika sekta zote zinazojumuisha silaha za nyuklia na ulinzi wa raia. Kim amesema hayo kwenye mkutano wa sherehe za mwisho wa mwaka wa chama hicho, ambapo pia anatarajiwa kutangaza maamuzi muhimu ya sera kwa mwaka 2024. Matamshi hayo yanakuja wiki moja tu baada ya Kim kuonya kwamba nchi yake haitasita kufanya shambulio la nyuklia ikiwa itachokozwa kwa silaha za nyuklia. Korea Kusini, Japani na Marekani zimeongeza ushirikiano wa ulinzi wakati ambapo Korea Kaskazini imefanya mfululizo wa majaribio ya silaha za nyuklia mwaka huu na hivi karibuni zimeanzisha mfumo wa kupata data za wakati halisi kuhusu hatua za kaskazini za kurusha makombora. Tukitoka huko Korea Kaskazini, Rais wa Marekani Joe Biden amempa waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken jukumu la kuzingatia suala la msaada wa ziada kwa Ukraine wa dola milioni 20 kulingana na taarifa iliyochapishwa na vyombo vya habari vya White House. Kulingana na waraka huo, Biden amekabidhi kwa waziri wa mambo ya nje mamlaka ili kubaini kama ni muhimu kwa maslahi ya usalama ya Marekani kutoa msaada wa hadi dola milioni 20 kwa Ukraine. Hapo awali shirika la habari la Reuters likinukuu ikulu ya White House lilisema kuwa utawala wa Marekani ulikuwa unapanga kutoa msaada wa kijeshi wa dola milioni 20 kwa Ukraine. Siku ya Jumatano, Blinken alisema kuwa serikali ya Kiev itapokea kifurushi cha msaada wa kijeshi cha dola milioni 250, akibainisha kuwa hiyo ndiyo kifurushi cha mwisho cha msaada mwaka huu. Kutoka kwenye uwanja wa kivita, Taarifa iliyotufikia huko ni kwamba mifumo ya ulinzi ya anga ya Urusi imeangusha ndege mbili za anga zisizokuwa na rubani za Ukraine kwenye eneo la Crimea. Mbali na hiyo, kutoka uwanja wa kivita, taarifa nyinginezo ni kwamba nchi za magharibi kwa kuwasilisha mifumo inayozidi kuwa mibaya na ya muda mrefu kwa serikali ya Kiev, inaelezwa kwamba itaongeza hatari katika mzozo wa Ukraine. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov anasema kwenye mahojiano ya kipekee na waandishi wa habari. Anasema licha ya kushindwa kwa jeshi la Ukraine kukabiliana na mashambulizi, nchi za magharibi zinaendelea kufurika kwa utawala wa Kiev kwa silaha na kuongeza hatari kwa kutumia mifumo inayozidi kuwa mbaya na ya masafa marefu katika mzozo wa Ukraine. Uwasilishaji wa silaha za NATO unaendelea pamoja na mabomu ya nguzo na makombora ya uranium iliyopungua. Kwa mujibu wa Lavrov, matukio ya kutisha katika Mashariki ya Kati yameusukuma kwa muda mgogoro wa Ukraine kwenye kurasa za mbele za vyombo vya habari vya Magharibi. Hata hivyo, kwa serikali nyingi zisizo na urafiki, kushinda kimkakati Urusi kwenye uwanja wa vita bado ni kipaumbele, si Washington au Brussels zinazokataa kutoa msaada kwa serikali ya Kiev ikijua kwamba itaangamia bila hiyo. Bado wana nia kubwa iliyo na Urusi kwa kuwatoa dhabihu wa Ukraine. Vile vile ndege za kwanza za F-16 zilizoahidiwa Kiev zingeweza kuwa tayari zimewasili Ukraine, Newsweek imeripoti kinukuu vyanzo vyake. Kulingana na chanzo, uwezekano kwamba jeshi la anga la Ukraine tayari kutumia ndege hizi ni kubwa sana. Ukraine imekuwa ikiwauliza washirika wake wa magharibi kukabidhi ndege za F-16 kwa muda mrefu. Hata hivyo, nchi za magharibi zilisisitiza kuwa makabidhiano hayo hayatawezekana bila mafunzo ya awali ya marubani na wafanyakazi. Siku ya Jumanne, Wizara ya Ulinzi ya Uingereza ilitangaza kwamba marubani wa kwanza wa Ukraine wamemaliza kozi yao ya msingi ya mafunzo kwa ndege za F-16 iliyoandaliwa na jeshi la wanahewa la kifalme. Nikurudishe tena kwa waziri wa mambo ya nje wa taifa la Urusi Sergei Lavrov, ambapo yeye anasema utawala wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky unafanya kazi ndani ya matamshi ya vita bila nia yoyote ya amani. Lazima tuhakikishe kukosekana kwa nia yoyote ya amani kwa upande wa utawala wa Zelensky. Wawakilishi wake wanafikiria ndani ya masharti ya vita, wakitumia maneno ya kichokozi. Kusitishwa kwa mapigano yoyote ni nje ya swali kwa upande wao. Marufuku ya Septemba 30, 2022 ya kufanya mazungumzo na uongozi wa Urusi yaliyoletwa na Zelensky bado inaendelea kutumika. Fanya hitimisho lako mwenyewe. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesisitiza mara kwa mara kuwa upande wa Urusi haujawahi kukataa mazungumzo yoyote ya amani na Ukraine, alisema. Kiongozi wa Urusi alibaini kuwa Ukraine ilitangaza hadharani kuacha mchakato wa mazungumzo katika msimu wa joto. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Nikupe taarifa chache kutoka kwenye uwanja wa kivita, tukianza na eneo la Kherson. Vitengo vya kijeshi vya Urusi na mizinga imesababisha Ukraine kupoteza hadi wanajeshi 20 na magari matatu pamoja na mitambo ya Gvozdika. Vile vile huko Zaporizhzhia, vitengo vya kikundi cha vita vya Urusi vinavyoungwa mkono na mizinga na ndege vimeshambulia wafanyakazi na vifaa vya brigedi za 33 na 65 za Ukraine na kikosi cha 82 cha mashambulizi ya anga karibu na Rabotino na Verbovoye katika mkoa wa Zaporizhzhia. Shukran kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.